Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Kwa majina naitwa Hussein Salum Kasongo Kawelewele, ni mjumbe wa kamati ya utendaji tawi la Yanga Shinyanga mjini. Kwa mujibu wa matawi yote ya Shinyanga mjini, tunatoa tamko na hatutorudi nyuma. Kauli yetu ni moja, hatutocheza mechi yoyote ya dabi au kurudia mechi ambayo tuliyopangwa tarehe 8. Kwa hiyo hilo tulishamaliza, tunasubiri miongozo mingine, na tunaambiwa viongozi wameitwa. Viongozi wasikatae wito, ila msimamo wetu ni mmoja, tunazingatia sheria na kanuni zake. Kwa hiyo ukitoka kwenye kanuni, ina maana umetoka katika miongozo ya sheria za mpira, kwa sababu unapoambiwa sheria 17 za mpira zipo, sasa utatumiaje busara? Sababu hata walioondoka wakutumia busara, walitumia kiburi. Kama wangetumia busara basi isingefika huko. Kwa nini mtu atumie kiburi afu baadaye atumie busara? Haiwezekani. Zifuatwe sheria na miongozo ifuatwe.
Kesho tunawaambia viongozi wetu ambao wanaenda kukaa na waziri wa michezo, tunasisitiza kwamba wasikubali swala la kupeleka timu uwanjani. Tunaungana na viongozi wetu, hilo hatutakubali. Tuko lazi kushushwa daraja. Mechi tarehe 8 tulikuwa tumeshamaliza, ndio pointi yetu basi, kwa sababu sisi tarehe 8 tulikuwa tumeshamaliza mechi, Simba akakimbia. Sasa kanuni na sheria hawajazifuata TFF na bodi ya ligi.
Sisi kama wajumbe na wanachama wa Yanga tawi la Shinyanga tupo na viongozi wetu, tuko bega kwa bega, tunafuata kanuni na taratibu ambazo zipo ndani ya mpira wetu wa miguu wa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo hatutawaacha viongozi wetu, tutaondoka nao bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho. Tunawasihi tu viongozi wetu waweze kufuata yale makubaliano. Kwa hivyo mpira wa miguu kama walivyosema viongozi wangu hapa, hauongozwi kwa hekima na busara. Mpira wa miguu unaongozwa kwa kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kulinda hadhi ya mchezo wetu wa mpira wa miguu.
Kwa majina naitwa Machia Yahaya, ni mwanachama wa Yanga Sports Club. Lakini pia tunaendelea kusimamia msimamo wetu wa kwamba bodi ya ligi wanatakiwa kujiuzuru na gharama zetu ambazo tumeziainisha zirudi, na kwamba mwisho hii mechi haitorudiwa tena na haitachezwa tena. Kama ni kushushwa daraja basi tuende tukashushwe, na tutakuwa bega kwa bega na timu yetu kwa maamuzi hayo yoyote ambao wao watakuwa wamekusudia. Manake uonevu umekuwa siku nyingi na unaendelea tena, na sasa tumeshaweza kufikia mwisho. Hatutokubali tena busara ziendelee kutumika.